Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Wifimtu. Tuko hapa na mwanadada Esma Wifimtu. Esma bwana mpaka sasa hivi tunavyozungumza kitu ambacho Esma kakifanya kuhusiana na mwanadada Zuchu, kwa sababu siku ya juzi niweza kuwaletea kuhusiana na kitu ambacho Esma kakifanya kuhusiana na baada ya Zuchu kuwa ametoa albamu yake, nikawaambia Esma hajaposti chochote, na sasa hivi pia nimenibidi niende kwa sababu nipite huku kwa Esma Platnumz niweze kuona kwamba ni kitu gani pia kakifanya, kwa sababu tumeona kina Mama Dangote wamekausha, Juma Lokole amekausha, so nikataka kujua pia Esma Platnumz pia naye kakausha, na nimepita hapa Esma hajaposti chochote isipokuwa wimbo wa kwake Diamond Platnumz, ni video ya kwake ameambatanisha wimbo wa kwake Diamond Platnumz Holiday. Hawa watu yani manake ni kwamba hawataki hata kutumia, basi sio kuposti hata labda tuseme labda video au album ya kwake Zuchu, yani hata kutumia ule wimbo wa kwenye album ya Zuchu hawataki kabisa. Wako busy na mambo yao na wanasikiliza nyimbo za ndugu yao Diamond Platnumz tu, lakini Zuchu hawataki kabisa kusikia habari zake. Hii kidogo inaleta shida jamani, kidogo inaleta utata kwamba da hawa watu jamani wamekaza kweli kweli na hawataki kulegeza, hawataki kucheka na wowote. Wapo serious sana kwenye hiki kitu, wameshikilia kijiti na hawataki kutikisa macho. So hatari. Esma pia naye hajaposti bwana. Nilizania labda kaposti, lakini hajaposti chochote pia sasa hivi kwenye akaunti yake Instagram kuhusiana na album ya kwake Zuchu, licha jana kuwa na party, albamu imetoka, lakini hawa watu wamekausha na hakuna kitu alichokisema. Huyu akaja akasema watu wanasifia album tu ya Zuchu na nini kwamba ni kali ni nzuri. Huyu hapa anasema sweet album. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu, thank you for making your fans proud. Oh my God, this album breaking records. Anasema kwamba with this one, congratulations love Zuchu to the world. I love you so much Zuchu. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba I'm so proud of her. Huyu hasa pia kwamba thank you Zuchu, akasema kwamba Zuchu to the nation. Akasema pia kwamba she didn't disappoint us. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba now this is what we call an album. Lava Lava amekupa a super classic everlasting rumba. Sheri anasema huu kwenye baa zote sijui utauzuliwa kwamba sijui utazuiliwa na nani kwa kweli. Plus kwenye classic events zote anasema utavuruga sana masikioni kwa watu. Anasema with the voice amechapa singeli moja itakayosumbua sana uswazi mwaka 2025 yote hujanizidi. Anasema the one with Yemi Alade, Lollipop International Music na hizo ndio Yemi Beats. Anasema the one with Spyro anasema is a masterpiece na umempatia sana, maana zile ndo beats zake kabisa. Till I die, naomba kwa leo niishie pale, niishie hapa, then kesho nitamalizia kusikiliza zote plus my viewers. Kwamba plus kutoa my reviews. Okay. Sasa kwamba this is a Grammy worth album. Sasa kwamba she killed it. Anasema the waiting was worth. Yakasema pia kwamba nalia juu Zuchu amenishangaza sana, yani with different melodies. Yakasema pia kwamba okay my Zuchu, I lack words. Anasema this album is everything. Anasema thank you Zuchu for blessing us with such a masterpiece of work. Yakasema pia kwamba this album is fire. Yasa kwamba great work Zuchu, it was worth the wait. Anasema keep winning mama. Kwa sababu kwamba Tinin my favorite hadi nimeshare kwa mpenzi wangu. Anasema nikadedicate kwake dadeki. Sasa kwamba Lollipop featuring Yemi Alade, I have listened it. Anasema 10 times so far. Sheri featuring Lava Lava Makonzi ndo siseme thank you Queen. Alhamdulillah, peace and money. Anasema we love you Queen. Kwa sababu kwamba yani Lalabi anasema the album is unbelievable. Kwa sababu kwamba Zuchu Anasema kwamba you outdid yourself. Anasema this album is masterpiece and I can't choose my favorite cause all of them are fire. Sasa pia kwamba let's go mama. Anasema you did a great job Queen. Anasema your voice is amazing. Mwizi, Lollipop, Tinini, Makonzi are my favorite. Kwa sababu kwamba I was on your live on TikTok just now. Anasema you finished it. Anasema kwamba I love you. I love you so hard working. My favorite song on the album include Wale Wale, Antena, Mechoka, Love from Nigeria. Kwa sababu kwamba let's stream please, the album is hot. Kwa sababu kwamba who are you girl? Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema hii ndo album sasa, ila Rayvanny ni mkusanyiko wa nyimbo zilizowekwa pamoja. Kwa sababu kwamba album of the decade as far as Tanzania is concerned. Kwa sababu kwamba nani jana alikuwa live TikTok na Zuchu jamani, tujuane hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba love you Zuchu, good people gang, let's stream and make it to be international. Kwa sababu kwamba the album is fire you. Kwa sababu kwamba hatimaye tumeipata album bora ya mwaka. Kama unaumia na Zuchu, chana chupi yako halafu shona tena, makasiriko yatapungua. Kwa sababu kwamba I thought it would probably be certain songs that are strongest, but the act of listening to one, I found myself listening to all of them. And to be honest, you are the queen of Bongo Flava. Track number 6, 8, 2, 7, 8, 9, kwamba track number 6, 9, 2, 7, 8 and 3 are my favorite.
As the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.